Hebu tuangazie taarifa nyingine moja ya kitaifa ambapo baadhi ya shule za msingi katika eneo la Mashuru, kaunti ya Kajiado hazina walimu baada ya tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC kuwapiga kalamu walimu 58 waliokosa kuhudhuria mafunzo ya mtaala mpya. Licha ya mahakama kuwapa idhini ya kurejea darasani, TSC imepuuza agizo hilo, na kama anavyotuarifu sasa mwanahabari wetu Nancy Kering ni kwamba baadhi ya wanafunzi wameanza kuathirika.
Masomo katika shule 28 yameathirika baada ya walimu 58 wakiwemo walimu wakuu 22 kusimamishwa kazi tena baada ya amri ya koti kuwaruhusu kuendelea na kazi.
Na sisi kama wazazi tunahofia TSC hawataki watoto wa huku wapate elimu, na tunahofia sana, wanataka wabaki wachunge, na hakuna kitu tunaenda kuchunga kwa sababu ng'ombe walikufa. Kwa hivyo tulikuwa tunaangalia kama tutapata elimu ya kutosha na ya maana kwa watoto wetu.
Wanafunzi katika madarasa ambayo walimu hao waliosimamishwa kazi walikuwa wanafunza walirudishwa nyumbani mnamo siku ya jana ili kungojea hatima ya walimu wao.
Class 1, 2, 3 hawajasoma, manake kulikuwa na hiyo shida, walimu madams wamesimamishwa na watoto wetu hawajasoma.
Walimu nao wametamaushwa na hatua ya mwajiri wao TSC kwa kupuuza agizo la mahakama.
Ingawaje kulikuwa na court orders ya kusema ya kwamba tume ya kuajiri walimu isifanyie lolote walimu. Kwa hivyo wamesimamisha mishahara ya walimu na wameenda tena kwa mashule kufuata walimu na kuwaambia waondoke shuleni.
Kupata mabarua, tulipata siku moja barua ya show cause. Baada ya kupata show cause, kesho yake tukapata interdiction. Hatujapata nafasi ya kujieleza.
Walimu hawa sasa wanataka maafisa wa TSC katika kaunti ya Kajiado wabadilishwe kwa madai kuwa hawatekelezi majukumu yao ipasavyo. Nancy Kering nikiripotia runinga ya Citizen kutoka Mashuru, kaunti ya Kajiado.